Mambo iko sawa. Hata mtoto nishike nione kama kuna kitu mbaya imemtendekea.
Kumchukua daktari. Kumchukua daktari, umefanya kazi nzuri sana. Nimeshukuru sana daktari kwa sababu hii mambo ni mimi nilijiingiza kwa hii mambo. Daktari, nimeshukuru sana. Daktari, nimeshukuru sana.
Chunga mtoto huyu.
Nashukuru sana daktari.
Nimeona furahi vile mtoto amepatikana, mimi nimesikia vizuri kabisa kwa sababu sasa kumepatikana amani. Huyu mama hata kama ninasema ni mbaya, vile amepata mtoto wake, ninasikia kabisa niko na amani. Na mimi nitaongelesha msichana wangu akuwe mtoto mzuri.
Ndio mtoto wako?
Hapa ndo mtoto wako.
Mama Alice, unajua hapa?
Haya, mimi sijui hapa. Lakini mimi tu nataka mtoto apatikane, kila mtu aishi maisha yake. Mimi sitaki vurugu kwa sababu mimi nataka peace, nataka amani katika boma yetu.
Yaani hapa ndio Alice alileta mjukuu wangu. Hapa nilileta mjukuu wangu Alice. Eh?
Lakini kwani ni nyumba mbaya? Nyumba ni mzuri na ni yetu hata yenyewe.
Kwa nini
Hizi nyumba ni zenu?
Eh, ni zetu za kurent.
Oh, hizi mbili tu.
Eh. Eh.
Oh.
Lakini tunaendelea kujenga. Ni vile tu bado tunaendelea pole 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 pole.
Sasa Alice ulikuwa unataka kumleta mjukuu wangu huku kufanya?
Si hapa ako safe, si uko busy kwa shamba.
Yaani kumficha kumficha. Kwa nini alikuwa anakaa kwa ile nyumba kubwa huko kwenu huko? Kwa nini mtoto huko kwa nyumba?
Si nilijua utakuja kumkidnap. Ndio kwa maana nilimtoa.
Eh? Na sasa?
So hii nyumba ingine mtu anaishi ama ni ile mtu anaishi?
Zote mbili watu wanaishi. Zote mbili watu wanaishi.
Zote mbili?
Eh, hii na hiyo watu wanaishi.
Oh.
Chenye tumekujia ishaonekana.
Ha?
Chenye tumekujia.
Mambo? Uko poa? Hebu kuja tuongee na wewe kidogo. Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Unaitwa Evelyn. Mambo? Kuja. Kuja. Hata mtoto alikuwa analia.
Oi, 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 kamjukuu kangu. Ai, oi, ai. Kamjukuu kangu. Nipata kamjukuu kangu.
Sasa si amani imepatikana sasa.
Daktari. Daktari.
Si amani imepatikana. Eh? Wewe mama Lucky.
Nimeona mjukuu kangu. Awacha kunisumbua wewe.
Wewe wachana. Na wewe wachana basi na msichana wangu.
Wacha kunisumbua msichana wako nini?
Wachana na msichana wangu.
Msichana wako nini? Nani huyu?
Sasa mpaka umetesa msichana wangu.
Huyu ni nini huyu?
Ngoja kwanza tumuulize, umekula? Umekula? Oh. Sasa wewe umesema unaitwa Evelyn.
Naitwa Evelyn.
Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa huyu.
Eti kwa huyu? Kwani unaishi hapa tena?
Si ni kwetu, si umekodisha, nilikuweka hapa hivi kiasi.
Kwani uko na
So mlijuana naye aje huyu?
Huyu alikuwa anatafuta, alikuja akasema anatafuta mfanyikazi, mtu wa kumlindia mtoto.
Akakwambia wewe ama?
Aya, alikuja alikuwa anatafuta mfanyikazi.
Alafu?
Sasa mimi akanitafuta.
Alikwambia mtoto ni wa nani?
Hakuniambia mtoto ni wa nani. Aliniambia nimlindie mtoto.
Si nilikwambia ni mtoto wangu ama ulisahau?
Aliniambia nimlindie mtoto. Yes, anaenda kukaa kwa hiyo nyumba ingine, atarudi anichukue ndio twende na yeye.
Alice, ni nini shida na wewe?
Wewe na wewe tulia.
Si mtoto ako safe, ni nini unashout?
Tulia, tulia. Eh? Sasa mtoto umeshapata.
Ona mpaka mjukuu kangu Alice, unaona kamjukuu kangu kanalia.
Umeshapata mtoto tena uko na kisirani bado. Si wachana na hiyo kisirani yako sasa. Nyamaza.
Kanasikia baridi.
Ona, yani Alice ungekaa na mtoto, ona mjukuu wangu analia.
Nyamaza. Nini?
Mtoto ako safe
Daktari anasema
Hii ni save ndio nimeambia save save hapa mtoto analia mpaka makamasi imefika mpaka huku Alice. Mjukuu wangu sasa babake anake kuja atampata kijojo alafu.
Sasa wewe ni nini shida yako mama Alaki?
Ah, hii si save, kuna save kama hii.
Mtoto ameshapatikana na ako sawa.
Ona vile yako, ona tu.
Ako sawa. Si hakuna mahali ameumia, sasa shida ni
Ako sawa aje?
Na unaona afya yake ni mzuri.
Huyu ni msichana wa kuachia mjukuu wangu.
Ngoja.
Nini ako na shida gani?
Yeye hana makosa. Si umesema ulitafutwa kama mfanyikazi, si ndio?
Eh, nilitafuta. Eh.
Eh, sasa na ulienda kwa ile nyumba yao kubwa.
Ah, huko hajai nipeleka huko.
Eh?
Hajawahi nipeleka huko.
But unajua huko?
Eh, huko najua.
Alikupeleka huko alafu akakwambia ukae na huyu mtoto, akakuletea nyumba hapa.
Eh, Eh.
Ama umesema hizi ni zenu?
Hizi ni nyumba zetu rentals. Eh, si nimwambia tu akaekae hapa kidogo ndo at least mtoto wa nini azoeane na yeye.
Sasa
Kwani kumpeleka huko, kwani ulimtoa huko?
Si nilikuwa najua unakuja kumkidnap ndo kwa maana nilimwepesha.
Kidnap nini kitu gani hapa? Usiushake siusha mamako si alikuwa? Eh? We.
Acha kukua na kisirani mingi.
Mtoto ako safe.
Sawa sawa, niko na maswali, niko na maswali kwa Alice kidogo.
Tulia sasa.
Sasa Alice, kumaanisha wakati ulikuwa unatuambia mtoto wako kwenu, ulikuwa unatudanganya. Ukweli ama uongo?
Mi niliogopa tu, niliona tu ni kama mtaenda.
So ulikuwa unasema hivyo kimakusudi.
Niona kama tu tutaenda.
Ni kama kuna mtu mwingine kwa nyumba. Nani ako kwa nyumba?
Huyo ni msichana mwingine ako huko.
Ni nani huyo?
Huyo ni msichana nilipata huko mdogo.
Hebu tumuone.
Sawa.
Kwa nini nyumba ya kuweka watoto kweli?
Hapana wewe Mama Alice.
Hapana, inaonekana hii nyumba iko na kitu.
Hebu tumuone.
Inaonekana hii nyumba iko na mambo. Ama watoto mkaweka huku.
Oh, mambo.
Ama mmechukua watoto mkaweka huku.
Huyu tena ni nani?
Huyu ni msichana mwenye nilipata hapa.
Wewe kwani unaletewa wasichana wa kazi, unatafutiwa, unaletewa watoto hapa hivi?
Sasa pia
Sasa mimi alinichukua kama msichana wa kazi.
Wa kuchukua watoto ukiletewa hapo.
Hapana.
Ama ni wa hapa?
Hey.
Nyinyi mnaishi hapa? Eh? Oh, mnaishi hapa? Oh, na mama yako ako wapi?
Napenda fitina sana.
Nilikuwa nafikiria unatafuta wafanyikazi ukiwa wewe.
Mama yako ametoka?
Unaweza kuwa kuna
Oh, so si eti wewe umekidnapiwa tena.
Saa ingine mpole.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Na mtoto ulishapata.
Ah, huyu
Inaonekana wako na biashara.
Wewe nyamaza, wewe tulia.
Kuja basi tukuulize mama lake akisikia. Wewe huyu amesema wanaishi hapa. Na mama yake ako hapa.
Mimi nilikuwa nafikiria ati huyu ameanza business ya kuchukua watoto wenyewe akiwaingiza kwa hii nyumba.
Unaelewa?
Usituharibie rental zetu watu.
Hizi rento zao hizi hapa hivi.
Huyu mama yake amesema ako hapa.
Hata labda kuna mwingine ndani hapa. Labda kuna mwingine hapa.
Hakuna mtu. Hakuna mtu. Hakuna mtu nimeconfirm.
Wewe Alice, wewe nimeona uko na business nyingi sana wewe za watoto.
Haya, nyamaza. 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 Hakuna mtoto mwingine hapa. Ingekuwa kuna business zingine daktari angekuwa ashatuambia.
Mambo iko sawa.
Nyamaza.
Mambo iko sawa. Hata mtoto nishike nione kama kuna kitu mbaya imemtendekea.
Kumchukua daktari. Kumchukua kwa daktari amefanya kazi nzuri sana. Mwangalie hapa. Mwangalie.
Wewe ndio mbaya.
Wewe ucheza tu.
Wewe ni mtu evil.
Mwangalie, waangalie wanakuja kuweka. Yaani wanakataa kuweka ile nyumba kubwa, wanakuja kumleta kwa manyumba za rento hapa hivi.
Hata nimeanza kuona hata wewe ni
Sawa, enda kwa mama.
Sawa, daktari.
Enda kwa shosho yako.
Siku mbili, siku mbili. Kwani hapo kwa hizo siku mbili? Kwani mfanyikazi alikaa na yeye huko?
Mama Lucky, Mama Lucky, nyamaza.
Huyu mama sio mzuri hata kidogo.
Wewe umepata mtoto wako, sawa?
Mimi nimepata
Huyu pia nimeona ako na uchawi.
Ni wa kisirani tupu.
Wacha sasa daktari atuongeleshe.
Nataka kuenda. Na kitu ambacho kilikuwa imenileta hapa ni mtoto kupatikana. Na hata kabla sijaambiwa mtoto ako huko, nilikuwa nishaona mahali mtoto ako, lakini nilikuwa napima akili yake nione mahali iko. Unajua wewe unaona hapa, mimi naona huko. Na ndio maana hata nikapee discipline kidogo. Na hata nikiona baada haijatosha naweza pea discipline kidogo.
Unajua daktari hawa wakuone wanaona pesa. Unaona pesa?
Mtoto wangu sasa. Mhurumie mtoto wangu.
Pesa ndio wanaona wao daktari.
Lakini kitu ya maana ni kwamba mtoto amepatikana na mtoto ako sawa. Sawa sawa. Na hiyo ndio kitu ilikuwa imenileta hapa cha maana zaidi. Nikiona nikishuhudia vitu kama hizi, nikishuhudia, hiyo ndio furaha yangu. Unaona?
Mimi nimefurahia sana daktari, nimefurahia sana.
Sasa we utarudi nyumbani, uende uchunge mtoto.
Lakini daktari, mimi nimeshukuru sana, nimeshukuru sana daktari kwa sababu hii mambo ni mimi nilijiingiza kwa hii mambo. Daktari nimeshukuru sana. Daktari nimeshukuru sana.
Chunga mtoto huyu.
Nimeshukuru sana daktari.
Nimeona
Mtoto hata yuko safe na yeye.
Hata wacha hivyo. Nimeona huyu mama ako na mambo mabaya. Kama anaweza fanyia mtoto wangu hivyo mpaka anajikuna. Ah, wewe si mtoto mtu mzuri.
Wewe nyamaza sasa. Sasa Mama Lucky, kile utafanya utaenda kwa nyumba alafu utaongea na daktari.
Okay.
Kwa simu ama nitaambia Lucky waongee na yeye akinge mtoto tena asichukuliwe tena. Ndio daktari?
Hivyo ndio nilikuwa nimewapea masharti nikwambia mtoto akishapatikana nitafanya majambo kidogo, mtoto asipata shida kama hii tena.
Ndio daktari.
Unaona hata hisia zake bado hazijarudi vizuri. So itachukua muda kidogo lakini ako sawa. Ako sawa.
Atarudi sawa daktari.
So msichana wangu
amechanganyikiwa hapa.
Nataka ubadilike. Ukibadilika ndaamua nikusaidie. Sawa sawa. Wewe ndio ubadilike.
Badilika usaidiwe na daktari. Daktari kuna mambo mazuri. Wewe kaa hapa na ukijifanya
Siongei na wewe.
Basi ongea na daktari basi.
Ukiongelesha hizo vibaya mimi ndio utaniongelesha vizuri kweli.
Ndio hiyo.
Mimi daktari, mimi sina shida na wewe. Huyu mama amenisumbua sana pia.
Ubadilike.
Mambo yako.
Bwana utapata. Hii mambo ya kung'ang'ania hiyo haiwezi kusaidia. Sawa sawa. Mtoto wangu. Mimi nataka niende. Vitu zingine ndio tutaongea kwa simu. Si unajua mimi bora simu. Simu ndio kitu ya maana.
Simu ndio kitu ya maana.
Wewe ndio tuongee mtambo. Wacha mimi niende.
Unajua uzuri wakati ukiwa mbali tunaweza ongea tu ufanye kazi hata ukiwa mbali, so venye
picha ya mtoto.
Ndio daktari.
Utanitumia.
Nitatuma
Nikinge yeye. Si lazima ukuje ati kwangu.
Okay.
Mtoto wangu nimeshukuru sana. Nataka nitoke kama mnasalimiana. Mtu asiende na kinyonge mwingine. Kila mtu asalimie mwenzake. Msiende
Msafiree, mimi hata mimi nimefurahi vile mtoto amepatikana.
Mimi nimesikia vizuri kabisa kwa sababu sasa kumepatikana amani. Huyu mama hata kama ninasema ni mbaya, vile amepata mtoto wake, ninasikia kabisa niko na amani. Na mimi nitaongelesha msichana wangu akuwe mtoto mzuri, akuwe mtoto wa kwenda kwa utaratibu.
Haya.
Daktari na Lucky hizi jikuna anipende.
Mimi nafuata haki.
Daktari anafuata haki.
Mimi nafuata haki.
So hiyo ingine
Ndio nimekwambia endo badilike.
Hakuna kitu naweza fanya.
Endo badilike, nitakutafutia mtu mwenye mnafaana, sawa sawa.
Ndio hiyo.
Lakini nimeona mapenzi si kitu ya kulazimisha. Na uwezi lazimisha mapenzi.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mimi sasa nimeondokea hiyo kulazimisha ati aolewe na Lucky.
Mwambie.
Acha nimelazimisha.
Mwambie, ambie msichana Mwambie, muongeleshe kabisa.
Hii kulazimisha ni baba yake. Baba yake ndiye alianza hii mambo ya kulazimisha. Sasa wewe ndio pia ongea na mzee wako, sawa? Enda kalishie chini hiyo mzee pia ako na mdomo. Ni mzee lakini ako na maneno mengi.
Kuna maneno mingi.
Enda ongeleshe chini kwa sababu atapatana mbaya zaidi yangu na huyo anaweza fanya hata ya kwa bubu. Unajua ni vile ni mzee kama mimi ndio sikutaka kufanya mambo mengi nikamwacha tu kwa sababu pia kuna mambo ambayo alinitupia tupia na sikuiweka kwa roho.
Utarusi babako Alice.
Huyo ndio ongelesha yeye.
Nitamuongelesha.
Pia akuwe mzee mzuri, afunze mtoto pia tabia mzuri.
Ni kweli.
Na ikiwa hivyo kila mtu atafurahi.
Ni kweli.
Na tukipatana siku nyingine tupatane kunywa chai, sikupatana kusolve kesi. Sawa sawa mtoto wangu. Next time ukiniletea hawa ikuwe mambo mazuri, ukuniita kunywa chai. Sitaki mambo mengine, sitaki mambo ya watu kujikuna hapa. Sawa sawa. Wacha mimi niende.
Haya.
Kuna watu wameningoja.
Sawa. So daktari, kwanza huyu ana makosa. Unaona yeye ndiye alikuwa amechunga mtoto na sasa
Angekuwa na makosa ningekuwa nishamulika.
Sasa wewe utaenda kufanyia hawa kazi kwa nyumba bado ama aende kwao? Tunataka to make sure ameenda safe.
Na wachunge sana wasikuletee mtoto mwingine mwenye mwenye ujui ni wa nani.
Aya. Sawa. So
Hakuna kitu kama hiyo.
Si unaona hawana?
Nimekuwa nikikupatia pesa yako.
Ngoja, tulia tulia. So ataenda, si ndio? Msikue pia yeye mnamsumbua. Sawa?
Sawa.
Hata tujaisumbuana, muulize ndo huyu.
Si umeona alikuletea mtoto mwenye si wake.
Aliniletea.
Sasa hii ni tabia mzuri ama ni mbaya?
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya, si ndio? Yeah. So wewe mtaongea na yeye, ukiona kama uko sawa uende poa.
Sawa.
So mama Alice, sasa sisi hatukuwa na ubaya. Sisi tunasimamia haki na tushapata mtoto.
Ni kweli.
So hakuna mambo mengine mengi tuko nayo, si ndio?
Kweli kabisa. Na mimi pia nimeshukuru na vile mtoto amepatikana, mimi nasema nimefurahi hata kukupigia simu na ukachukua hatua, mimi nasema wewe ni mzuri na umefanya vizuri. Mungu akubariki.
Haya, asante. Haya.
Daktari, mimi niko na makosa?
Wewe una makosa, lakini enda ongelesha mzee.
Ni sawa.
Ongeleshe mzee, ndiye ako na mdomo sana. Ndiye anasukuma msichana wake.
Ongelesha mzee.
Wacha kuangalia babangu vibaya.
Huyu msichana alikuwa mzuri lakini vile alipata babake.
Wacha mtoto utampeleka kwa babake Lucky aenda amuone, wafanye nini, Lucky najua atafurahia zaidi. Nifanye yako kazi kidogo, but akirudi tutakuwa pamoja. So guys, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So daktari, kazi mzuri. Endelea kusimamia haki, kusaidia watu, ndio?
Nyinyi sasa hakuna uadui. Sawa sawa.
Hakuna uadui sasa, tusalimiane tu.
Salimia mimi. Sawa sawa. Wewe nitafute.
Sawa.
Nitakupea kazi zaidi kuliko hii ya kuchunga watoto. Sawa sawa.
Haya.
Utaona yeye. Sawa.
Sawa, bye.
Bye bye.
Mtoto uchunga yeye vizuri. Akuwe aishi maisha poa, si ndio? Haya, poa, bye.
Wacha nipeke.
Thank you. Sawa.